Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na timu ya soka ya Simba na timu ya soka ya Yanga, ambapo timu hizi mbili kubwa Tanzania ndizo zinazotuwakilisha katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda Simba embu gonga like, kama unaipenda Yanga embu gonga like katika video, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, kati ya Simba na Yanga wewe ni mshabiki wa timu gani? Na je, timu gani ambayo unaiona itafanya vizuri kunako michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika? Ni Simba ama ni Yanga? Nenda eneo la comment ka comment na utakuwa umetisha kinoma mdau wetu wa nguvu. Tukienda kuanzia story ambayo tunakusogezea mezani, ambapo tumeweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club zimeweza kucheza michezo ya mkondo wa kwanza hatua ya awali ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa upande wa Yanga wao walikuwa katika dimba la Mkapa wakimenyana na klabu ya soka ya Zalan kutokea Sudani Kusini, na Yanga wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, magoli ya Fiston Mayele matatu yani hat-trick, na goli moja la mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum likatosha kuangamiza klabu ya soka ya Zalan. Lakini kwa upande wa Simba wao walikuwa ugenini katika uwanja wa Bingu uliopo Malawi, na Simba wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kwa upande mwingine tunadiriki kusema kwamba katika michezo ya marudiano, ambapo mchezo wa marejeano wa Yanga atakuwa nyumbani katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Yanga anao nafasi kubwa ya kusonga katika hatua inayofuatia, lakini kwa upande wa Simba nao pia wana mtaji wa magoli mawili ambao wameyapata ugenini dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet. Kwa upande mwingine Simba walishinda 2-0 katika dimba la Bingu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet. Kwa hiyo timu hizi zote mbili zinao nafasi kubwa ya kufuzu mchujo unaofuatia kabla ya kwenda makundi. Sasa taarifa ikufikie ni kwamba iwapo Simba na Yanga Sports Club zitafanikiwa kufuzu hatua inayofuatia, kwa sababu kwa upande mwingine tumeweza kuwashuhudia wapinzani ambao watafuatia wa Simba na Yanga mwenendo wao, basi Simba na Yanga zitakwenda kukutana na timu hizi. Ifahamike kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, wao watakwenda kukutana na Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Ifahamike Primeiro de Agosto wao wamecheza mchezo wao wa kwanza ugenini dhidi ya Red Arrow, ambapo kwa upande mwingine Primeiro de Agosto wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 wakiwa ugenini katika nchi ya Zambia wakimenyana na Red Arrow. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanarejea nyumbani, na wakiwa nyumbani wana asilimia nyingi za kupata ushindi. Kwa hiyo Simba pamoja na Primeiro de Agosto ndizo timu ambazo zinatarajiwa kuja kukutana katika mchujo unaofuatia kabla ya kwenda makundi. Kwa hiyo Simba atacheza mwezi wa 10 na mchezo wake ataanzia ugenini, kisha atakuja kumalizia katika dimba la Mkapa dhidi ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club wao pia mechi yao ambayo wameweza kushinda dhidi ya Zalan 4-0, basi wao pia walipangwa kukutana na mshindi kati ya St George na Al Hilal ya Sudani. Lakini tunakupa tu matokeo ni kwamba mchezo ambao umechezwa ni kwamba St George wameibuka na ushindi wa bao 2-1 wakiwa nchini kwao Ethiopia. Wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Al Hilal inayonolewa na Florent Ibenge. Mchezo unaofuatia wa tarehe 17 Al Hilal watakuwa nchini kwao Sudani wakiwaalika St George. Na ifahamike Al Hilal wakiwa katika ardhi yao wanakuwa moto kweli kweli, tayari wana mtaji wa goli moja ambalo wameweza kulipata wakiwa ugenini kwa St George Ethiopia. Kwa sasa Al Hilal wao wanahitaji kupata goli moja ili waweze kufuzu hatua inayofuatia na watakwenda kukutana na Young Africa. Kwa hiyo asilimia nyingi mpaka sasa zinaonyesha Al Hilal wao ndio watakaoenda kufuzu, kwa sababu ukiangalia wanahitaji goli moja ambalo litawafanya kufuzu, na ukiangalia wanakwenda kucheza katika uwanja wao nyumbani na watakuwa supabu sana chini ya kocha Ibenge. Kwa hiyo tunadiriki kusema kwamba hatua ya mchujo inayofuatia Simba atakwenda kukutana na Primeiro de Agosto ya Angola, huku Yanga wao watakwenda kukutana na Al Hilal ya nchini Sudani. E bwana, kwa mchujo huo nenda eneo la comment ka comment. Je, unaiona timu gani ambayo ikifanya vizuri zaidi? Kwa sababu Yanga yeye atakwenda kuanzia mchezo wake nyumbani dhidi ya Al Hilal na atasafiri kuelekea katika nchi ya Sudani kwa ajili ya kwenda kumalizia mchezo wake, huku Simba yeye akianzia ugenini dhidi ya Diagosto kisha atakuja kumalizia mchezo wake nyumbani. Je, unaiona timu gani ambayo itapeperusha vizuri bendera ya Tanzania? Lakini faida moja hapo ambapo mpaka timu hizi Simba na Yanga kufuzu mchujo unaofuatia, iwapo zitatolewa basi zitapelekwa moja kwa moja kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Ni faida moja hapo ambayo timu hizi zimeweza kuipata kwa kufuzu hatua inayofuatia. Nadiriki kusema timu hizi zinafuzu kwa vile wamecheza vizuri na mchezo wa marejeano, hakika Mungu atakuwa na timu hizi za Kitanzania kupigania zinapata ushindi. Nenda eneo la comment ka comment, timu gani ambayo unaiona itafanya vizuri zaidi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.